Hii ni taarifa kutoka mkoani Geita ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Geita Henry Mwaimbambe amesema jumla mauaji katika mkoa wa Geita kuanzia kipindi cha mwezi Juni mwaka jana mpaka mwezi Februari mwaka huu ni mauaji 46, na kati ya vifo hivyo 46, vifo 28 vinatokana na watu kujinyonga. Takwimu ameitoa jana ambapo amesema matukio hayo yamechangiwa na ushirikina vifo viwili, wivu wa kimapenzi vifo 10, mauaji ya kawaida vifo 8, mauaji ya kiuhalifu vifo 3 na ugomvi wa kawaida ni vifo 23. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Tizere.
Zamani tunajua mkoa wa Geita, matukio makubwa yaliyokuwa yanasumbua mkoa wa Geita ni mauaji ya wazee au mauaji ya imani za kishirikina. Sasa hali imebadilika. Katika miezi 6 kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa kwanza mwaka huu, watu waliouawa kwenye mkoa wa Geita ni watu 49. Kwa mchanganuo ufuatao: waliouawa kwa imani za kishirikina ni watu wawili tu kwa mkoa mzima kwa miezi 6 hii. Tumechukua kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana mpaka mwezi wa kwanza mwaka huu, waliouawa kwa imani za kishirikina ni watu wawili tu. Lakini waliouawa kwa matokeo ya wivu wa mapenzi ni watu 10. Waliouawa kwa ugomvi wa kawaida tu, kugombana tu stendi, sio wanagombea abiria, amechoma mtu kisu, watu 8. Waliouawa kwa matukio ya uhalifu, labda alikuwa anaiba mahali, anaiba labda ng'ombe, mbuzi, ni watu 3. Lakini waliouawa kwa ugomvi wa kawaida, ni watu 23. Sasa tunaona hali hii sasa, hali si nzuri. Hali hii sio nzuri wazee wangu. Tofauti na zamani ilikuwa imani ya kishirikina, usukumani, usukumani, usukumani. Sasa hivi hali imebadilika kidogo. Imebadilika kwa sababu gani? Kwa sababu jeshi la polisi kupitia kwa mkuu wa jeshi la polisi tumeunda kikosi kazi cha kushughulikia mauaji haya tu ya imani za kishirikina. Bado yapo lakini yamepungua sana. Sasa hili lingine hii la wivu wa mapenzi, watu kujinyonga, polisi hatuwezi peke yetu. Bado tunahitaji sana msaada wenu. Natambua mchango wenu hasa nyie viongozi wa dini. Mauaji haya yamepungua si kwa nguvu ya polisi peke yetu. Kuna baadhi ya makanisa, baadhi ya misikiti mnakemea sana suala hili la imani za kishirikina. Mwenyezi Mungu anakataza, vitabu vyote vya dini vinakataza vitu kama hivyo.